KADUSKO.
Kadus.
Uwe daktari, daktari kujeni msaidie mtoto wangu. Uwe daktari, mtoto wangu anaumia. Daktari uwe. Hakika baba tule utapona. Daktari watakushughulikia.
Pole pole mama.
Aki daktari.
Tumbebe tumpeleke pale hivyo.
Aki daktari.
Mbebe pole pole atakuwa sawa.
Kababa daktari, mtoto wangu anaumia.
Ndio muite, kimbia. Harakisha, harakisha.
Uwe daktari, mtoto wangu anaumia. Daktari kujeni msaidie mtoto wangu. Tafadhali daktari kuja usaidie mtoto wangu. Aki mtoto wangu ako mahututi.
Hey, hebu toka hapa. Enda upange line huko na wagonjwa wengine. Unajua kuna wagonjwa walikuja hapa mbele yako? Ha?
Wewe daktari unakuanga aje? Unaambia je huyu mama akapange line kabisa na unaona hali ya mtoto wake venye iko. Ni emergency, harakisha.
Aki tafadhali daktari. Aki mtoto wangu.
Ah, ni emergency nini?
Ni sawa basi, tulieni hapa niende nikuje na machela juu mtoto wenyu haizi tembea. Tumbebe na hiyo machela. Sawa sawa.
Aki daktari tafadhali. Aki harakisha, aki amebondwa.
Wewe atakuwa ni harakisha. Ungekuwa na haraka ungekuja before abondo.
Ni sawa, harakisha ile ulete.
Aki mtoto wangu. Hakika baba usijali utapona.
Na nikuulize, kwa nini ulimleta kwa hospitali unajua inakuanga slow? Si nipeleka kwa ile nyeko karibu na klabu ya Thiongo. Na vile inafanyanga haraka. Eh?
Imagine nilimpeleka huko akakataa kumtibu mtu.
Atakakataa kumtibu. Pole mama.
Aki mtoto wangu.
Pole. Daktari harakisheni, daktari. Harakisheni.
Hakika baba utakuwa sawa, daktari anakuja.
Atakuwa sawa mama, tulia. We, daktari, daktari.
Hey! Kujeni mweke hapa hivi tuende.
We daktari uko serious kweli?
Kwa nini?
Nataka mgonjwa bebe kwa wheelbarrow.
Sasa unajua hiyo hospitali yetu ni mpya, bado hatujanunua machela. Kuja tumbebe hapa. Si bora afika kwa room yenye atatibiwa.
Ah, hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani.
Akiniacheni mambo mingi. Jamaa mtoto wangu anakaa hapa anaendelea kuumia. Wewe mkuje umchukue tuende.
Harakisha, shika ile.
Why? Why mtoto wangu? Ui Kai Mungu wangu Jehova.
Shikilia side nyingine.
Why? Why akisaidieni mtoto wangu? Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Tulia mama, acha niite daktari na kuja sahi, sawa?
Sawa, harakisha, harakisha.
Sawa sawa.
Hiyo hospitali inakuanga slow sana ndio maana sipendangi. Na by the way, haukuniambia kwa nini ulikataa kumtibu kwa ile hospitali next kwa klabu ya Thiongo? Kwa nini ulikataa kumtibu? Hmm?
Ati ombea adui yako aishi siku nyingi.
Tulia, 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 tulia.
Kwani nini inaendelea hapa?
Wewe daktari ni swali gani unatuuliza? Wewe kwani huoni kuna mgonjwa hapa hivi?
Ati mgonjwa?
Kwani nani unaona hapa hivi?
Huyu ni mgonjwa? Mimi nadhani ni nyanya.
Ati nyanya?
Junior Red. Hey, hii ni damu. Haya.
Daktari, nini emergency, harakisha.
Tafadhali daktari, saidia mtoto wangu ameumia.
Madam fanya aje eh? Hii miwa nimechangia tu sasa. Acha nimalize kukula alafu nimshughulikie. Nurse, nisaidie kitu ya maganda.
Sasa daktari, utakulaje mwana mtoto wangu anayeumia kitafadhali?
We, wacha hata mimi niende, hiyo hospitali ni ya wajinga sana.
Ngozi tu si wewe unasikia?
Wewe.
Tafadhali daktari.
Madam, acha nimalize kula kamiwa alafu nimshughulikie. Kitu ya maganda, kitu ya maganda tafadhali.
Sasa daktari, unakula miwa wakati mtoto wangu anaumia hapa? Ningekuwa ni mtoto wangu amelala hapa ungesikiaje daktari?
Madam, pole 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 pole. Eh? Acha nimshughulikie. Pole pole pole. Nurse, nishikie hapa. Nitakula baadaye. Na usiume. Pole, relax. Eh.
Tulia.
Nurse, kulingana venye mtoto anakaa, I think we should do an operation.
Yeah.
Si ndio? Dr. Mwaniki alirudisha vitu zetu za kufanya operation.
Bado hajarudisha.
Hajarudisha? Mimi nasumbuanga Dr.
Hajarudisha bado.
Mwaniki kwani? Hmm? Anakuja kutuomba vitu na nikwambia sipenda kusikia.
Nimejaribu hata kumpigia simu na ashiki.
Acha nimpigie simu basi nimwambie alete hizo vitu.
Sawa sawa.
Daktari, unapigia nani simu?
Badala uanze kutibu tu mtoto wangu daktari, mtoto wangu anakufa.
Napigia Dr. Mwaneki. Unajua kuna daktari anakujanga kutuomba vitu za kufanya na operation. Huwa tunashare. Sasa alikuja kutuomba na bado hajarudisha. Eh? Acha nimpigie azilete. Hospitali yake hata yuko mbali, iko karibu na klabu fulani iko na hapa chini. Anakuja tu saa hii. Daktari anafanya clients wapotee. Hello Mwaneki. Wewe sasa kusema ukweli, hii nini sasa tunafanya kusema ukweli? Vitu za kufanyana operation zangu ziko wapi? Hapana, uliniambia utarudisha jana, bado hujaleta. Sa harakisha leta, niko na client ako hapa hivi amelala. Eh. Make sure kwanza umeleta nyundo. Eh, na pia randa. Huyu mgonjwa nataka nimlainishe vizuri. Eh. Na usisahau pia kuleta msumeno. Sawa sawa. Na sandpaper. Sawa, haina shida. How many minutes should I give you? 2. Okay, no problem. Amesema in the next 2 minutes atakuwa hapa madam.
Sasa daktari, nikuulize, vitu za kapenta zitasaidiaje kwa hiyo operation?
Zitasaidia, zitasaidia. Unajua mimi nakuanga daktari, hata wewe una sana jua we do things in a different way.
Yeah. Yeah.
Here we do things in a unique way.
Yeah, sure.
Eh? Just relax, relax. Eh? Relax, pole pole baba, tulia tulia tulia. Na ana bleed sana, fanya aje nurse, niendeke kitambani mpanguze.
Sawa sawa.
Acha nishambuliange hii miwa. Na nikaa umeuma.
Sasa daktari, unaendelea kulamiwa nikikwambia mtoto wangu anaumia hapa na unaendelea kulamiwa. Ingekuwa noma na hapo ungesikiaje?
Madam, madam relax, nifanya vitu za operation na ziuko lakini zinakuja. Pole na mtibu tu saa hii. Relax, relax. Na kwani madam nikuulize, kwani alifanya nini?
Amepandwa na tuktuk.
Ati amebondwa na tuktuk. Ai. Madam, mimi siwezi tibu mtu amebondwa na tuktuk.
Tafadhali daktari, saidia mtoto wangu.
Madam, I'm a very professional doctor. Mtu amebondwa na tuktuk ama baiskeli, mimi siwezi tibu. Natibingi watu wamebondwa na gari kubwa kubwa kama Range Rover, Mercedes ama V8. Watu wamebondwa na tuktuk siwaguzangi.
Kwa nini daktari?
Because I'm a very professional doctor. Mimi daktari yako na degree nitibu mtu amebondwa na tuktuk. I cannot.
Tafadhali daktari, nakuomba tu daktari nitibie mtoto.
Madam. Mtu akibondwa na baiskeli ama tuktuk mpeleke akatibiwe kwa chemist. Sawa sawa.
Lakini daktari, hakuna kumia ndogo kuliko ingine. Si maumivu ni the same mtu mwenye amebondwa na tuktuk na mwenye amebondwa na gari kubwa.
Madam, maumivu ni the same lakini it depend imeletwa na nini? Huu maumivu yake imeletwa na tuktuk. Tuktuk. Ai, kubondwa na tuktuk ni kitu kufanya uende hospitali. Hapana, uache maringo. Madam, mimi nimebondwa na kifaru, haikufanya kitu. Kifaru ndio iliumia.
Tafadhali daktari, akitibu mtoto wangu.
Madam, kama unataka ndibu mtoto wako, mchukue umpeleke akabondwa na gari kubwa kama Range Rover, alafu umlete nitamshughulikia.
Aki daktari, tafadhali nitibie mtoto.
Kama hutaki kumpeleka kabondo na gari kubwa, basi mtoe hapo, mpeleke katibiwe kwa chemist. Nurse.
Please daktari.
Nurse, kuja hapa.
Yes.
Wewe endelea kulia, hata mimi nililia nikiwa mtoto, sikuhurumiwa, endelea kulia.
Tafadhali daktari. Daktari nisaidie.
Nurse.
Daktari, mtoto wangu
Nurse.
Yes.
anaumia.
Hebu saidia huyu mama kubeba mtoto wake umtoe nje.
Sawa sawa.
Ampeleke kwa chemist.
Daktari!
Madam!
Daktari nisaidie.
Madam, wacha! Hiyo hospitali ni kubwa.
Tafadhali nasambia daktari ache kwenda, mtoto wangu anaumia.
Nurse, apelekwe nje. Tuktuk.
Daktari!
Siwezi tibu mtu ambona wa tuktuk mimi.
Mam.
Daktari!
Ah, wewe.
Daktari tafadhali akina simwambia ache kwenda nisaidie mtoto wangu anakufa.
I'm a very professional doctor. Siwezi tibu mtu ambona wa tuktuk.
Akina nisaidie.
Na si umpeleke basi ya bondo na gari kubwa kubwa ndo akuje tumtibu.
Ni daktari wa aina gani?
Hebu mchukue tumpeleke huku nje unatusumbua.
Mtoto wangu anaumia na
Mam. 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 Mam.
Kababa tulia, aki utapona.
Mam.
Niambie kababa.
Nipeleke nikabona na gari kubwa.
Shut up! Nakupeleka juu kapona na gari kubwa na mimi naomba daktari akutibu upone, nini nakusumbua?
Mimi nataka kubondwa.
Kababa tulia. Nini nakusumbua?
Awo.
Imagine utapona. Shindwa tulie.
Wewe songa, mimi nikabondwa na gari kubwa.
Kababa. Aki kababa.
Wewe toka kabondo we.
Toka mimi nikabondwa.
Kababa aki tafadhali usiende.
Toka mimi niache mimi nikabondwa.
Kuja. Kababa.
Maisha ni yangu.